Dharau. Mgeukie jirani yako mwambie na wewe usinidharau, lakini nipime kwenye uwezo wa Mungu. Pamoja na kwamba ni kubwa, nipime kwenye nini? Nipime kwenye uwezo wa Mungu. Biblia inasema kwamba kwa sababu wafalme waliogopa, walitishwa pande zote, Yehoshafat alipewa nini? Alipewa, alistareheshwa pande zote. Msimu wako uje kwa jina la Yesu. Msimu wako kuijilie kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tumalize na yule mama. Yule mama moyoni mwake akasema, pamoja na kwamba wote wameshindwa, Yesu hajashindwa. Pamoja na kwamba madaktari wameshindwa, Yesu hajashindwa. Pamoja na kwamba akiba yangu imeisha, lakini Yesu hajaishiwa. Nimeishiwa mimi akiba, nimeishiwa pesa, lakini Yesu hajafanya nini? Mgeukie jirani yako mwambie Yesu hajashindwa. Maspecialist wameshindwa, lakini Yesu hajashindwa. Wenye uwezo wameshindwa, lakini Yesu hajashindwa. Kwa hiyo nitakaa nisubiri nisikie habari za Yesu, nami nitakapozisikia sitazubaa, nitamfuata, nitaenda, hata kama sitaongea naye, mimi kumgusa tu inatosha. Ninachojua, nina imani kwa Kristo Yesu, nina imani kwa Kristo Yesu, yeye anaweza. Ishu yangu ifike kwake tu. Haleluya! Yaani ishu yangu ifike kwa nani? Ifike kwa Yesu tu. I don't care ya hapa njiani. Ishu yangu ifike kwa Yesu. Mwanadada akasikia Yesu anapita. Alipenya katikati ya wanaume, alipenya katikati ya wapambe, alipenya katikati ya waandishi wa habari, alipenya katikati ya waongo, alipenya katikati ya watu. Alienda akagusa pindo la vazi la Yesu. Alipogusa pindo la vazi la Yesu, papo hapo ishu yake ikakoma, msiba wake ukakoma. Akatoka kwenye msimu wa kale, msimu wake wa kutengwa, msimu wake wa kudharauliwa, msimu wake wa kilio, msimu wa machozi, msimu wa kujifungia ndani, akaingia kwenye msimu mpya, msimu wa uhuru. Watu wakikaa wakiongea business, na yeye anaingia, anaenda kwenye vikao vya wanaoongelea mipango ya kimaendeleo, na yeye anahusika. Akatoka na mipango yake akisema, niko kwenye msimu mpya, huu mwaka ninafanya 1 2 3, maana sina kinachonizuia tena. Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. Msiba wake ukakoma. Imani yako kwa Mungu ikuponye. Tunaposema kuto kukata tamaa, tafsiri yake ni nini? Kuto kukata tamaa ni kusema bado ninayo imani kwa Kristo Yesu, bado ninamwamini Yesu. Ni kusema kwamba ninajua mimi nimeishiwa, vyote vimeisha, lakini Mungu hajaishiwa, Mungu hajamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuingia kwenye msimu mpya? Mungu akuingize kwenye msimu mpya. Usiangalie ulicho nacho, usiangalie uliposhindwa, angalia kitu kimoja. Yamkini mimi nimekwama, yamkini mimi nimeishiwa, lakini Yesu hajafanya nini? Hajaishiwa. Mwaka 2023 kuanzia tarehe ya leo ukabarikiwe na Bwana, uende katika neema ya Mungu. Uwe ni mwaka wako kwa jina la Yesu.